Lima TV, uvungu wa habari.
Mchezo wa kwanza kwenye dimba la Karume Stadium hapa mjini Musoma. Pengine nini siri ya mafanikio iliyopelekea hii leo kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kukusanya alama tatu muhimu?
Nasema asante kwa hongera ulionipa. Lakini pia hapo kuna swali lingine nimeulizwa, nini siri ya mafanikio? Ukijiandaa vizuri utafanya vizuri. So mimi ninaamini kwamba timu yetu tuliandaa kwenye pre-season vizuri na tunaendelea kuiandaa katikati ya ligi vizuri. Tuna approach mechi moja baada ya nyingine. Zile mechi mbili ambazo tumezicheza Arusha tuliperform vizuri sana. So hatukupata matokeo. Kwa hiyo tukaja tukaangalia mapungufu yako wapi, tukafanya marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi kwa maana ya goal scoring pamoja na defending. Sababu kule tuliruhusu goli mbili. Umeelewa? Kwa maana yake kazi ya kufanyia pale ni pamoja na kudefend kwamba tusiruhusu goli. Lakini kazi nyingine ya pili ni namna ambavyo tunashambuliaje ili kusudi tuongeze kufunga hususan tunapokuwa tuko nyumbani. Kwa hiyo maandalizi ndio yametufikisha hapa kupata huu ushindi, kwa maana namna ambavyo tulichukulia tahadhari mechi yenyewe ya Copco, lakini pia namna ambavyo tumeijenga timu yetu kisaikolojia, kiufundi, namna ambavyo tulivyoweza kutawala mchezo, nafikiri umeona. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni preparation tu kuelekea kwenye mechi hii.
Hii imekwisha na umeweza kukusanya alama tatu muhimu. Pengine mchezo unaofuata maandalizi yapoje kuikabili Pamba kwenye uwanja wa Karume hapa mjini Musoma?
Ninadhani mechi ya Pamba iko Ijumaa na bahati nzuri tuko nyumbani. Kwa hiyo hatutapata shatini ya kusafiri hapa na pale. Ni mechi ambayo ni ngumu na approach yake itakuwa tofauti kwa sababu Copco ni mechi nyingine na Pamba ni mechi nyingine. Nadhani wachezaji wanaenjoy kucheza mechi dhidi ya wale wachezaji walioko pale Pamba.
Ili kuchukua takriban dakika 80 mpaka kuja kufanya mabadiliko, pengine ulikuwa unahitaji kitu gani kutoka kwenye kikosi ambacho ulikuwa umekianzisha na ikakuchukua muda mrefu kufanya mabadiliko mpaka dakika 80 ndio ukafanya mabadiliko ya wachezaji takriban watatu? Ulikuwa unakihitaji kipi kwa watu ambao walikuwa wameanza?
Mabadiliko kuna mambo kama mawili matatu. La kwanza maana yake labda mbinu zako zimeshindikana, unataka kubadili mbinu za kiuchezaji. La pili labda kuna mchezaji hajaperform katika yale makusudio uliyompa. So la kwanza mbinu zetu bado zilikuwa bora dhidi ya Copco kwa sababu unaona kama tulikuwa tumewameza kwenye swala la ufundi. La pili hapakuwa na mchezaji ambaye performance yake ilikuwa iko chini. So hata hizi substitute nimefanya ni just kuwaweka wachezaji wengine mchezoni, tusitegemee wachezaji wale wale. Haikuwa swala la kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine kwamba timu imeelemewa, hapana. Ilikuwa ni swala la kusema wacha huyu aingie kwa maana ya kuendeleza yale mazuri aliyoko pale, na ikiwezekana namna ambavyo anaweza kukava nafasi pia za watu wengine ambao tunaona kama wanaenda chini kama kuchoka. Lakini timu ukiiona kwa kucheza muda mrefu, maana yake ni kwamba stamina yake iko juu. Ukiona wachezaji wanacheza dakika ya kwanza mpaka 90 hakuna kuumia, hakuna kunani, unaona timu bado inaendeleza vile. Ni maandalizi ambayo tumeyafanya kwa maana kwamba timu ile sasa fitness iko juu na kimbinu bado wanacheza katika system ambayo sisi tumetaka wacheze. Kwa hiyo ile changes haikuwa na shida yoyote.
Pengine dakika 90 tumeshuhudia Biashara ikishambulia sana na ikifika kwenye lango la mpinzani mara kwa mara, ila tatizo lilikuwa ni kwenye finishing. Pengine hili tatizo umekuja kuliona leo au kwenye michezo mingine iliyopita, na unajipangaje kwenda kulitatua kwenye viwanja vya mazoezi?
Tatizo la ufungaji lipo hasa kwa vijana wetu na nadhani sisi ni wakati mwingine unajua ni mtu aliyezaliwa kufunga anafunga, lakini mtu aliye unayemtengeneza mazoezini unaweza isiwe vile ambavyo unavyofikiri unataka wewe, kwa sababu mtu aliyezaliwa kufunga anahitaji chance mbili aconvert moja. So hiki ni kitu ambacho tunaenda nacho, ni kama ni shida ambayo tunakuwa tunaenda nayo, na wakati mwingine mwalimu ukishaona shida kama hii, basi una approach kila opportunity inayokuja timu iwe na wafungaji zaidi hata ya mmoja. So kwa sababu huwezi kusema kwamba tuna goal getter hapa. Yaani timu kama daraja la kwanza haiwezi kuwa na mfungaji ambaye ni bora kabisa, kwa sababu hata timu za Premier League zina struggle. Kwa hiyo hii ni shida tunaiona, tunakuja kuifanyia kazi mazoezi. Sasa hii inakuwa sio shida ya mtu mmoja, ni timu inapataje goli, timu inatengenezaje nafasi.
Shukrani sana.
Lima TV, uvungu wa habari.